Okay, ni siku nyingine tena tunapata kukutana katika Sports Zone ya JRTV. Karibu mtazamaji, nipate kujuza yale ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Zena Kasim na tukianzia hapa nyumbani Tanzania, baada ya kukabidhiwa jukumu la kukinoa kikosi cha Simba Sports Club, kocha msaidizi wa timu hiyo raia wa Burundi Thierry Hitimana amesema kwamba atahakikisha anakuza na kuendeleza vipaji vya wachezaji wake. Kocha huyo ambaye amejiunga na Simba Sports Club kwa ajili ya kuliboresha benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na Mfaransa Didier Gomes pamoja na Mtanzania Seleman Matola. Na kwingineko kimataifa, nako barani Ulaya, kwa mujibu wa gazeti la Eurosports, mshambuliaji wa England Harry Kane huenda akatia saini katika mkataba mpya wa Tottenham iwapo kifungu cha kumwachilia kuondoka katika kandarasi yake kitawekwa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 awali aliamini kwamba alikuwa na makubaliano ya kiungwana na mwenyekiti wa klabu hiyo Daniel Levy kuondoka Spurs msimu huu wakati Manchester City ilipojaribu kumsaini. Na kiungo wa kati wa Ubelgiji Youri Tielemans anasema kwamba anaweka hatima yake wazi huku akiendelea kujadiliana kuhusu mkataba wake na klabu ya Leicester City. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 amehusishwa na uhamisho wa Liverpool, Manchester United, Barcelona pamoja na Real Madrid. Na hayo ni machache ya kimichezo ambayo nimepata kukuandalia siku hii ya leo. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel ya JRTV. Asante na kwaheri.